Na katika miaka hii mitatu kwa uchache, naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunamsikia akizungumza. Maono na malengo yake ni kuzidi kuona Tanzania inasonga mbele. Mheshimiwa Rais hapumziki, kushoto na kulia, kila siku anahangaika kwa ajili ya taifa letu. Basi na sisi wilayani Ludewa tumesema kwamba hapana, tumeunganisha nguvu. Mkuu wa wilaya, kurugenzi, uongozi wa chama, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, watendaji wetu wa ngazi zote, dhamira yetu ni moja: kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora wilayani kwetu, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma safi stahiki ili waweze kufanya shughuli zao za kimaendeleo kwa utulivu na amani. Waandishi wa habari, mmekuja wilayani Ludewa kutokea mkoa wa Njombe, kwa maana ya mkoani, mmeona miradi ya kimaendeleo inayofanywa, ujenzi wa barabara unaendelea, maboresho ya miundombinu yanaendelea. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ili tuweze kufast track shughuli za kiuchumi za wilaya yetu. Kuna mengi ya kusema, lakini kwa uchache ni kwamba hadi sasa hivi tunavyozungumza hapa wilayani Ludewa tunatekeleza miradi ya maji kwa maana ya maji mjini na RUWASA zaidi ya bilioni 13, bilioni 13 milioni 866 290 252.86. Hizi ni fedha za miradi saba ambayo inaendelea kutekelezwa hapa wilayani Ludewa na ambayo yote iko juu ya asilimia 70 ya utekelezaji. Kwetu sisi ni faraja kubwa kuona kwamba wilaya Ludewa inakumbukwa kwenye miradi ya muhimu kama hii, hasa kwenye miradi ya maji, kwa sababu maji hayana mbadala. Lakini Mheshimiwa Rais amezishusha fedha hizi huku ili tuweze kuendelea kupata maji safi, salama na yenye ubora na timilifu kwa wananchi wetu wa wilaya Ludewa. Miradi ya REA imeendelea kutekelezwa. Tunaona maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na umeme leo hii Ludewa yanapata umeme na huduma inaendelea kuboreshwa siku hadi siku. Lakini tunaona pia kwenye miradi ya barabara tumepata zaidi ya bilioni 6 ya kutekeleza miradi ya TARURA wilayani Ludewa, na hii imepelekea baadhi ya maeneo ambayo hayakuwahi kuona gari. Tulitembea na kamati ya siasa kwenda kujionea wenyewe. Kwa mara ya kwanza gari inafika eneo hilo. Lakini mimi naweza nikasema ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyewezesha hayo yote. Kwa sababu gani? Ameweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu. Unapoboresha miundombinu, unarahisisha mawasiliano ambayo yanaweza kurahisisha flow ya watu na bidhaa ambazo wanazizalisha na huduma mbalimbali. Lakini halmashauri yetu ya wilaya Ludewa imekwisha kupata bilioni 19.9 ambayo imekwenda kutekeleza miradi kadha wa kadha. Neno langu kubwa ni kwamba fedha hizi zote zimekuja wilayani Ludewa. Kila idara, kila sekta, kila taasisi, ushirikiano ni mkubwa sana, kuanzia upatikanaji wa taarifa kwa wakati, lakini kuanzia usimamizi. Serikali na chama tumekuwa kitu kimoja katika kuhakikisha kwamba tunafanya usimamizi ulio bora ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa na thamani ya fedha iliyo bora. Lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Miradi yetu ndiyo itakayozidi kutubeba, na sisi kama chama na serikali basi tunaisimamia kwa utimilifu, kwa weledi mkubwa na kwa kuhakikisha kwamba tunapata thamani ya fedha kwenye miradi yetu. Hatuna mzaha kwenye miradi ya fedha wilaya ya Ludewa, hatuna mzaha kwenye miradi, kwenye usimamizi wa miradi hatuna mzaha. Tunasimamia, tunafuatilia na wataalamu wetu wapo site, viongozi tupo site. Lakini kuna huduma nyingine ni za kijamii, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora katika sekta zote na ya mashamba, ili wale wazalishaji waliopo wazidi kuongeza maeneo. Ndiyo dhamira yetu ya kwanza. Kwa hiyo tutazidi kufanya mikakati na uongozi wa serikali za vijiji kuzidi kutenga maeneo na kuwawezesha wakulima ambao tayari wapo na kukaribisha wawekezaji wengi zaidi, kwa sababu ni zao ambalo ni la uhakika na ni zao la kibiashara linalozalishwa Ludewa. Nashukuru sana. Kwenye sekta ya kilimo, kwenye swala la uboreshaji wa teknolojia, tumeona kifaa cha kupima ubora wa ardhi. Hiyo ni teknolojia ya kwanza, hatubahatishi. Tunajua kabisa kwamba hapa ardhi ina ubora, tunaweza kupanda zao fulani. Hapa ardhi ina muonekano huu au ina viambatanishi hivi ambavyo mbolea inayohitajika ni ya aina fulani. Hatu wote tuko site, chama kiko site, serikali iko site kuhakikisha kwamba miradi yetu inatekelezwa kwa ubora na viwango.
Lakini pia ukarabati wa ofisi za watendaji wetu wa kata ambalo jengo na tunakaribia kukamilisha, itakapofika tarehe 30 mwezi wa 4 jengo litakuwa limekamilika na tutahamia pale. Baada ya jengo kukamilika, kama ambavyo mnaona linaleta sura nzuri, lakini pia limeenda kuongeza morali na motisha kwa watumishi wetu.
Kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa wananchi. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi, nayo iko mbioni kukamilika. Lakini pia ukarabati wa ofisi za watendaji wetu wa kata ambao kwa ngazi ya msingi. Kwa hiyo fedha zote hizi takriban bilioni 2.1 ni eneo la utawala. Lakini pia eneo la kilimo ambalo hasa sisi wilaya yetu 80% ya shughuli zote ni kilimo, ufugaji pamoja na mifugo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Kimsingi tumepokea pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani wetu ambazo kimsingi tushazigawa, nadhani waandishi wa habari mlishuhudia, na kila afisa ugani sasa hivi ana chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki, ambayo hii pikipiki inaenda kumwezesha kumhudumia mkulima mmoja mmoja na mfugaji ili kuweza kuongeza tija. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya kupata mbolea za ruzuku ambazo kimsingi tumepokea na wakulima wetu zimewasaidia sana. Wilaya yetu ni wilaya ya kimkakati kwa maana ya mazao ya kilimo, lakini pia tumejipanga kama wilaya kuhakikisha kwamba tuna wakulima wetu tunaandaa vizuri ili waweze kuzalisha kwa tija na kwa wingi, ili mradi wa Liganga na Mchuchuma utakapokuwa umeanza, basi vyakula ambavyo vitahitajika katika migodi hiyo wakulima wetu wale wa kwanza kunufaika na hizo fursa. Lakini pia uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kuweza kuchakata hayo mazao kwa ajili ya kuongeza thamani, ili mwisho wa siku mazao hayo wakulima ambao wanauza waweze kuwa na thamani. Lakini pia tumepokea soil scanner kit, kifaa kwa ajili ya kuweza kupima afya ya udongo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wakulima wetu sasa wataenda kulima kilimo cha kisasa, tofauti na hapo nyuma walikuwa wanafanya kilimo pasipokuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo shughuli kifaa tumekipokea na kinaendelea kupima afya ya udongo.
Anatoa ruzuku. Ukishatoa ruzuku maana yake unapunguza makali ya watu kupata mbolea na pembejeo mbalimbali ambazo zitakiwa ziwe. Kwa hiyo hata kujiinua kiuchumi anajiinua kwa kiwango cha hali ya juu sana. Uwezeshaji wananchi kwa kulipa fidia kwa maana ya Liganga na Mchuchuma. Wale waliolipwa zile fedha kiuchumi na mzunguko wa fedha umeongezeka. Lakini pia imesaidia kwa maana ya wawekezaji mbalimbali sasa. Kwa hiyo maeneo yale sasa ni mali ya serikali. Kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya uwekezaji kwenye makaa ya mawe. Kuna makampuni matano ambayo tulitaarifiwa kwamba yameshapewa nafasi ya kuja kufanya utafiti na kuanza kuchimba. Lakini tuna chuma pia ambacho taratibu zote zinaendelea ili kwa vyovyote vile kwa wilaya ya Ludewa tukizungumza miezi kadhaa ijayo tunategemea kutakuwa na uchumi mkubwa sana, lakini chanzo cha yote haya ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.